Ndani ya kata yetu ni namna gani tunaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais na Amiri Jeshi Mkuu anatujali, anatuletea miradi mingi kupitia mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu. Mnapoona miradi inaletwa huku jamani, mjue kuna watu wanazungumza huko. Kwa hicho kitu kukimaanisha ni lazima tupige kura za kutosha kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili maendeleo yaendelee kuja.
Tumekuja tu ndugu zangu tuwakumbushe, mwaka huu tuna jambo letu. Hilo jambo ni la nchi nzima. Tuna uchaguzi mbele yetu.
Kuna jambo moja limefanyika ndani ya kata yetu ya Ruanda, lilikuwa halijawahi kufanyika muda mrefu sana. Imejengwa ofisi ya kisasa, ofisi ya kata ya kisasa ndani ya kata ya Ruanda. Ofisi ina ukumbi, ina viti vizuri, ina kompyuta, ofisi ya kisasa ambayo inaongoza ndani ya jiji zima la Mbeya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe tuwape maua yao sana Mheshimiwa Diwani, katibu wake ambaye ni mtendaji wetu wa kata, lakini na wenye viti wote wa mitaa 11 ya kata ya Ruanda kwa kazi kubwa walioifanya.
Nawaomba sana sana, CCM tunajua imefanya nini katika miaka mitatu iliyopita. CCM oye! Dr. Tulia oye! Dr. Samia oye! Wakina baba chonde chonde, tuna watoto, tuna wajukuu ambao wamepita umri wa miaka 17 sasa hivi na 18, wanatakiwa kujiandikisha kwenye madaftari ya kudumu. Bila watoto wetu hatutaweza kutoboa. Watoto ndio zana zetu kubwa, watoto ndio silaha kubwa. Naomba watoto tuwatume wajiandikishe itakapofika muda. CCM oye! Wakina mama, kazi yenu naifahamu. Nyie huwa hamlali, chumba kwa chumba, mlango kwa mlango, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda. CCM oye! Tusiangushane wakina mama. Dr. Tulia bado yuko kazini. Dr. Tulia mnamuelewa. Dr. Tulia analia na sisi. Dr. Tulia anaomba na sisi. Kwenye misiba yupo. Nani kama Dr. Tulia? Nani kama Dr. Tulia? Wakina baba, huyo ni mtoto.
Maendeleo hoye! Kabla sijamkaribisha kiongozi anayefuata kwa nafasi yangu, naomba nizungumze mambo mawili. Niwaombe wana Ruanda, wana CCM na wasio wana CCM, wananchi wa Ruanda, vijana, mabinti kwa vijana, niombe jivunie ushiriki wako wa kuleta maendeleo katika jimbo la Mbeya. Naomba pia ujivunie ushiriki wako wa kuleta maendeleo katika kata ya Ruanda. Ushiriki wako utakuwa wa namna gani? Ushiriki wako utakuwa pale ambapo unakuwa uko sahihi, lakini unakuwa uko timamu kwamba chama kinachoweza kuleta maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ni mashahidi, katika nchi yetu na katika jimbo letu tumekuwa tunasuasua katika maendeleo kwa sababu ya kuchanganya vigunzi pamoja na betri. Kwa sasa tulipatia mwaka 2020, naomba tuendelee kupatia kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi, kwa kuwaunga mkono viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na kwa sasa hivi Mbeya kama jimbo tumeweza kumpata mbunge ambaye ana sifa Mbeya, kitaifa na kimataifa. CCM oyee! Ukipata mbunge ambaye ameheshimika na kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama ulimuunga mkono jione kwamba wewe ni mwamba, jipigie makofi. Lakini tumepata mbunge ambaye ameaminiwa na kuchaguliwa na Umoja wa Mabunge Duniani na kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Wewe kama ulimuunga mkono jione kama wewe ni mwamba, jipigie makofi.
Sasa channel hiyo ndio inapelekea maendeleo katika jimbo letu la Mbeya, ambapo ukimuunga mkono mbunge, ukamunga mkono diwani, ukaunga mkono mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wewe unakuwa umechangia maendeleo, kwa sababu wale wote ndio wanaweza wakasema sasa barabara zitengenezwe, shule zijengwe, wakiwa wote wana lugha ya pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Niseme machache kwa salamu zangu. Ni juzi tu mwenge ulilala hapa pakatani kwenu. Ujumbe wa mwenge unasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Lile la mazingira na achana nalo kwa sababu mnalijua na tunaendelea kupambana nalo. Na shughulika na moja tu, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Sasa kama wananchi, kuna maeneo manne. Zoezi hili itafanyika tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10 kujiandikisha kupiga kura. Hapa kuna shida ya uelewa hapa. Watu wanadhani ukiwa na kadi ile ya NEC unaweza kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hoja hapa ni kujiandikisha kupiga kura kwenye daftari la mtaa wakati ukifika. Kila mmoja akajiandikishe kwenye mtaa wake na atapigia kura huko. Hii ni tofauti na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo kama kata inapimwa kama kata kwamba wote utapiga kura kwenye kata, lakini hii utapiga kura kwenye mtaa wako. Hivyo wote hapa hatuna sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mpaka tutakapojiandikisha. Zoezi hili litafanyika tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10. Ni wastani wa siku 10. Kama hujajiandikisha hapa
Kwenye upande wa elimu, ndugu zangu, yamefanyika mambo makubwa sana kwenye eneo lenu hili la kata ya Ruanda. Zaidi ya milioni 288 zimetolewa Iyanga Sekondari pale, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta pesa nyingi sana, lakini mkumbuke anayeziomba pesa hizi ni Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson. Mheshimiwa Rais anadondosha pesa za kutosha na nyie mnaendelea kunufaika na pesa hizi. Hizo pesa zimetolewa kwenye hiyo shule moja ya sekondari, lakini pale Mkapa pale mnaona majengo yanaendelea kuimarishwa. Nyie kata ya Ruanda mmebahatika, mna Mkapa pale English Medium ambayo imebeba pesa nyingi za kutosha, magorofa yanaendelea kujengwa pale. Sasa lazima mambo haya myajue ili mjue serikali yenu inafanya kazi gani. CCM oye! Lakini ndugu zangu, shule ya msingi Mwenge zaidi ya milioni 169 zimetolewa kwenye shule yetu ya msingi pale ya Mwenge. Shule ya msingi Mkapa zaidi ya milioni 898 zimetolewa. Hizo ni pesa zamani tulikuwa tunaambiwa tuchangie. Serikali inawajibika kutoa pesa nyingi za kutosha ili wananchi wetu waweze kupata manufaa haya ambayo sisi tunaendelea kuyaona na maendeleo kwa watoto wetu. Lakini kuna shule nyingine pale ya Kambarage zaidi ya milioni 24 zimetolewa, na shule ile nimeambiwa kuna kisima kinajengwa pale, kisima ambacho kitakuwa kinatoa zaidi ya lita 10,000 kwa saa. Kwa hiyo wananchi mnaenda kunufaika na maji na kitasaidia sio shule mbili tu za pale. Kisima hiki kitaenda kusaidia pia kwenye maeneo yetu mengine ya wananchi. Na wakati tunafanya utekelezaji wa ilani tulipita kwenye kisima hicho, tuliona kiko hatua za mwisho. Kwa hiyo sio muda mrefu maji yanaenda kutiririka kupata maji kwenye kata hii ya Ruanda. Kwenye upande wa barabara, mna barabara hapa zimewekewa lami kabisa. Uongo kweli? Niseme nisiseme? Hizi barabara zikuwepo. Mna barabara inaitwa Old NMB Road. Barabara hii imerekebishwa. Mna barabara ya Igogwe, zote hizi ni kiwango.
Mwenyekiti afungue mkutano ili ratiba meza iendelee.
Barabara ya Mwenge Road na yenyewe imepigwa lami. Ndugu zangu, hizi barabara zilikuwa mbovu sana, lakini leo hii tumerekebisha barabara hizi na mambo yanaenda vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, upande wa afya Kituo cha afya cha Ruanda kimepokea pesa nyingi sana za kutosha, na katika kituo hiki kuna milioni zaidi ya 170 zimetolewa kwenye kituo chetu cha Ruanda pale. CCM oye! Haya ni maendeleo yanayoendelea kufanyika ndani ya jiji la Mbeya.